Lakini tukio lililotokea limewasikitisha wengi, watu wameposti, wengine wakasema tukomesheje hii tabia ya wasanii kutupiwa makopo, mawe na viatu stejini. Najua pia wewe uliiona. Baada ya kuiona ile kwako tu kwa haraka haraka ulifikiria?
Mimi sijafurahishwa nayo kwa sababu unajua mtu siku zote waga una uhuru wa kutoa mawazo yako. Ile ni kama mtu unatoa mawazo yako. Una uhuru wa kutoa mawazo yako yote yale, yawe mabaya yawe mazuri. Ili mradi tu usivunje sheria. Umeshanielewa? Usivunje sheria za Mungu, lakini usivunje sheria za nchi, lakini usivunje na utu wa mtu. Sasa kwa pale watu wa Mbeya walifanya kuvunja utu wa mtu. Zuchu ni mwanamke anatakiwa aheshimiwe. Kama haumpendi, kulikuwa hauna haja ya kuchukua viatu. Kwanza kulikuwa hata hamna haja ya kwenda pale kwa sababu wewe ndio umetoa 10,000 umenunua tiketi. Wewe ndio umetoka nyumbani umetumia nauli. Wewe ndio umeenda pale kukaa, wewe ndio umeenda.